Tunatoa elimu ya saratani, tunahakikisha watu wanakuwa na utaratibu mzuri wa maisha, lakini pia watu wanakuwa na utaratibu wa kwenda kufanya check-ups ili waweze kujulikana kama wamegundulika na saratani ziwe za hatua za awali. Pia tunaye champion Daktari Samia ambaye yeye pia anatupambania kwenye kuinvest. Sasa basi tutatumia platform hii ya Happy Walk ambayo tumekuwa tukiifanya kila siku za Jumamosi kwenda mkoani Mwanza kwa ajili ya kwenda kufanya matembezi, lakini pia kutoa elimu ya saratani na pia kuwaambia wanajamii kwamba serikali imeinvest sana watu wasio na utaratibu wa kukaa na wagonjwa majumbani, wawapeleke wakafanye vipimo ili wakigundulika mapema iwe rahisi kwenda kwenye matibabu. CEO alizungumzia kwamba watu wakigundulika mapema pia gharama zinakuwa nafuu. Sasa basi, why tunakwenda Mwanza? Mwanza sitokwenda kwenye magonjwa, nadhani daktari hapa anaweza akaja akaiweka vizuri kwa sababu ni mtaalamu zaidi. Mimi nitazungumzia tu takwimu ambazo zinaonyesha. Takwimu zinaonyesha kanda ya Ziwa ni sehemu ambako wagonjwa wengi sana wa saratani wapo kule, lakini hata sisi binafsi kama Babu Cancer Foundation tunacho kitengo ambacho huwaga tunadili moja kwa moja na wagonjwa kuwasaidia, kuwapa ushauri. Tumekuwa tukipokea simu nyingi sana zinazotuambia bwana, tuna wagonjwa huku wanakata tamaa, lakini wagonjwa wenyewe pia ambao wanaumwa saratani wanatupigia kwa sababu wanatuona kwenye mitandao ya kijamii, mimi na daktari tunavyofanya kazi. Kwa hiyo tukasema kwa nini tusianze Mwanza? Kwa hiyo tunakwenda kuanza Mwanza wakati tunakwenda kufunga mwaka siku ya Jumamosi tarehe 28, na baada ya hapo inshallah Mwenyezi Mungu akitubariki na tukiendelea kupata wadau ambao watatushika mkono, tutakwenda kuzunguka Tanzania nzima. Lakini lengo kuu ni kwamba tunataka tu amplify vitu ambavyo vimefanyika hususan kwenye sekta ya afya, lakini watu pia wajue kabisa wanao uwezo wa kwenda hospitalini huko huko mikoani walipo na wakafanya early detection, wakagundua saratani katika hatua za awali. Tunafahamu kwamba kila hospitali za mikoani huko serikali imeweka mashine kama CT scan. CT scan ni kifaa ambacho kinaweza kikagundua saratani katika hatua awali, kwa sababu inaweza kikagundua uvimbe, na wataalamu wanakwambia kila uvimbe ni saratani mpaka ithibitishwe kuwa sio. Sasa sisi lengo letu kama Babu Cancer Foundation ni kuhakikisha tunapunguza vifo kama sio kuvitokomeza kabisa, na njia ambayo tunaitumia ni kufikisha elimu ya saratani na kutumia platform ya Happy Walk. Kwa hiyo tutaungana na wana Mwanza siku ya tarehe 28 katika matembezi na watapata elimu, lakini pia tutakwenda katika hospitali ambazo zinadili moja kwa moja na saratani ikiwemo hospitali ya Bugando, na tutakwenda pia kuonana na wagonjwa ambao wanapambana na saratani, tutafanya charity pale. Kwa hiyo tunaomba kwa pamoja Watanzania ambao wataona kupitia hizi platform za waandishi wa habari, kupitia media mbalimbali, wajiandae na ujio wa Babu Cancer Foundation na timu ya Happy Walk tukiwa tunakuja jijini Mwanza, na tunatamani wakati tunatoa elimu, kwa sababu tutamobilize watu na tutakaa sehemu ambayo tutafanya hiyo shughuli, watu wajitokeze kwa wingi sana. Of course tunafahamu Mwanza ni sehemu, ni jiji kubwa, lina watu wengi, lakini jiji la burudani pia. Tutakuwa na baadhi ya wasanii pale ambao watasherehesha hiyo siku ya event, lakini pia tutakuwa na viongozi mbalimbali ya ngazi ya serikali kuhakikisha kwamba tunalibeba hili jambo kwa pamoja. Nia na madhumuni, tunarejea kwenye kampeni yetu. Kampeni yetu inasema kitaa ni muhimu kufahamu mafanikio sekta ya afya. Mafanikio haya championi wake ni Daktari Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ameendelea kutupambania. Leo hii tunavyoongea,